Sema urejesho. Haleluya, haleluya, haleluya. Urejesho ni kitendo cha kurejeshewa. Hebu sema kurejeshewa. Kurejeshewa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana halisi ya urejesho. Kwa hiyo katika habari ya urejesho, maana yake ni Mungu anakuwa anakurudishia wewe kile ambacho ulikistahili, lakini shetani alikichukua kutoka mikononi mwako. Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao mlikuwepo siku ya Jumapili, tulijifunza juu ya habari ya ahadi ya Mungu juu ya watu wake, ahadi ya Mungu na uaminifu wake juu ya taifa lake la Israeli, ambapo na sisi tunaungana pale pale katika agano la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukazungumza jinsi ambavyo Mungu aliwaondoa Israeli kutoka utumwani kule, na katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 30 tukasoma kuanzia mstari ule wa 16 ambapo Mungu aliahidi kwamba na wale wote wakulao wataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hicho kitabu cha Yeremia sura ya 30 alafu mstari ule wa 16 Bwana anazungumza kwamba basi watu wote wakulao wataliwa na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Alafu anasema maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakati nikimwomba Mungu kuhusiana na habari ya ni ujumbe gani ambao niulete kwako siku ya leo aliyokusudia, Bwana akaniambia ya kwamba anahitaji kuwarejeshea watu wake vitu ambavyo mwovu shetani amevichukua mikononi mwao, na akanionyesha watu wakirejeshewa, watu wakirejeshwa, watu walioibwa wakirudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na hayo ndiyo makusudi ya Mungu siku ya leo, ya kwamba Bwana anakwenda kukurejeshea kile ambacho mwovu shetani alikichukua kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hicho ndicho Bwana ambacho anakitaka kukifanya siku ya leo. Haleluya, haleluya. Kwamba Bwana anakwenda kukurejeshea chochote kile ambacho kilipotea. Biblia inazungumza katika kitabu hiki cha Yeremia ya kwamba wale wote ambao wanakula, wale wakulao watakwenda kuliwa. Tulijifunza kwamba wakulao ni maana yake ni wale wakuangamizao. Maana yake wakuangamizao watakwenda kuangamizwa. Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ahadi ya Mungu ya kurejesha. Anasema sasa huu mji kwa sababu ulibomolewa, anasema sasa huu mji utakwenda kujengwa tena katika magofu yake, yaani pale ambako mji ulibomolewa alafu ukawa ni kitu kilichosahaulika kisichokuwepo. Bwana asifiwe sana. Uliwahi kuona mtu alikuwa na plani ya kujenga nyumba, amejenga akafika level fulani, alafu akaacha akatelekeza pale, akatoka, akashindwa, akakomea pale. Unakumbuka eh? Uliwahi ona kitu kama hicho? Uliwahi kuona kitu kama hicho? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake mtu huyu alikuwa nayo plani nzuri sana kwa ajili ya maisha yake, na Mungu alishampa uwezo kwa ajili ya kufanya kile kitu, lakini shetani akaingilia kati na kumzuilia, akaweka ukomo kwamba ishia hapa hapa. Maanake kama kuna vitu vilikuwa vikimsaidia, labda vyanzo vya uchumi, vyanzo vya mapato vya kumsaidia huyu mtu ajenge huu mji na kutoa eneo hilo mpaka kuukamilisha, shetani anafika sehemu anafunga, anasema hakuna kuvuka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio majumba mengi unayoyaona yalianza kwa kishindo alafu yakakoma. Umeona eh? Yakakoma. Kwa hiyo mtu anabaki na ile ndoto yake bila kutimizwa. Bwana asifiwe sana.
Hana ambacho anaweza akafanya wala akajiongeza tena kwa namna nyingine, kwa sababu tayari amewekewa ukomo. Sasa wapo watu ambao katika maisha yao mwovu shetani aliwawekea ukomo, akaweka ukomo, yani mpaka, akasema kwamba utapambana, utapambana, utazunguka mpaka huku, lakini hapa hautaweza kuvuka. Kwamba pambana wewe, furukuta vyovyote uwezavyo, lakini utajenga nyumba ile utaishia kwenye madirisha, hautawahi kuingia kwenye nyumba yako. Unaona, mwingine anasema kwamba utaijenga nyumba lakini hautaishi. Wengine wakawekewa mipaka katika eneo la uzao kwamba wewe tumbo unalo na mume utapata lakini hautazaa. Wengine wakawekewa mipaka katika uchumi kwamba utapata pesa lakini zile pesa hazitakufaidisha kwa chochote. Wengine wakawekewa mpaka kwenye afya kwamba kupumua utapumua, sawa, utapumua, lakini afya yako kila siku itakuwa ni ya mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakawekewa mpaka kwamba utafungua biashara lakini biashara yako haitakuzalia chochote. Wateja wanakuja kweli, lakini ile pesa haujui inaenda wapi, inatumika tumikaje. Unafanya kazi na mshahara wako unalipwa kweli, lakini haujui ule mshahara wako unatumika tumikaje. Yaani ukiulizwa kwamba umefanya nini tangu umeanza kufanya biashara hii, umeanza kufanya biashara hii mpaka sasa hivi umefanya kitu gani? Na wewe ukijaribu kuangalia hakuna ulichofanya. Hata kula kwako unakula kwa tabu. Yaani unakula kile tu kwamba basi unakula kilichopatikana, hauli kile ambacho unakihitaji, pamoja na kwamba uko bize unajishughulisha. Sasa ninataka nikwambie kwamba unatakiwa kutambua kwamba unapoona kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawasawa, maana yake kuna mpaka ambao umewekwa kwenye maisha yako, ama kama sio mpaka, basi ujue kuna kitu kimeibwa ndani yako. Na kila mmoja hapa Mungu amekuwekea neema ya kufanikiwa kabisa, kila mmoja, mimi na wewe, haijalishi ni nini unafanya. Hata kama wewe unauza nyanya, unauza dagaa, unauza kitu gani, Mungu amekupa kufanikiwa kupitia hata katika nyanya zile unazoziuza. Mungu amekupa kukuongeza. Sio kwamba ulipoanza ulianza ukiwa na mtaji wa 10,000, sasa ni 10,000 mpaka miaka 5 bado uko pale pale na 10,000 yako na kikapu kimoja cha nyanya ndio huwa ndio bidhaa yako, hauongezekaji popote. Maana yake unapotazama pale wewe haukui, biashara yako haina afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana yake biashara yako haina afya, na Mungu na shetani kuna kitu ameiba katika eneo la uchumi. Amekuibia ongezeko, neema ya maongezeko ameiiba kutoka kwako. Na wakati mwingine unakuta ile neema ambayo Mungu alikupa ya kukufanikisha wewe, kuna mtu mwingine anatumia neema ile badala yako. Maana yake unakuta mikono yako, hebu sema mikono. Mikono yako nakuta wapo watu wengine ambao wapo wanaitumia mikono yako kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, wakati wewe mwenyewe ukiendelea kutaabika, unaendelea kutaabika, wanakupa vingine, ila mikono yako haipo. Kuna watu mikono yao inatumiwa sehemu, kuna watu ufahamu wao unatumika sehemu, kuna watu fedha zao zinatumika sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakatamkiwa ya kwamba matumbo yao hayatawahi kupata watoto. Wengine wakatamkiwa ya kwamba hawataweza kuoa au hawataweza kufanyaje, kuolewa. Watu wengine wakaambiwa kwamba utawapata wachumba, lakini wachumba hawa hamtafika hatua yoyote ya maana. Labda wanakuja ni wachumba, wanakuja kukuchumbia wewe, lakini katika kukuchumbia pale napofika hatua nzuri za kwamba hapa ni wakati wa kutoa mahari au wa kujitambulisha, wa kufanyaje, vurugu inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kila mme na awe na mke mmoja na kila mke na awe na mme. Haleluya, haleluya. Hiyo ni haki ya kila mmoja. Kwa hiyo katika maisha yangu, katika maisha yako, kuna haki ambazo tumepewa na Bwana. Ile ukitazama zile haki hauzioni. Ile shetani yeye ndiye anayetawala. Badala sisi tutawale, ile shetani yeye unakuta ndiye anafanyaje? Anatawala. Nakuta yanatawala magonjwa, yanatawala mabalaa, inatawala mikosi, inatawala kukatishwa tamaa, inatawala kurudi nyuma. Hakuna jema. Ukihesabu katika mwaka mzima, Jema unaloliona unaona ni kupumua na unaona unatembea, lakini hakuna jema ambalo unaliona. Shetani amekufanyia mchezo ya kwamba umekuwa ni kama punda wake. Umeona eh? Unamjua punda? Sisi tunamjua punda. Si unajua zile ng'ombe zinazotumika kulima zile zinawekea majembe mabegani. Kwa hiyo sasa wapo watu wengine ambao shetani amewafungia nira ya utumwa kwenye shingo zao, alafu wapo wasimamizi nyuma yao ambao wamewafanya watu hawa kuwa kama ng'ombe, alafu wamekuwekea huku nyuma, umekokota sijui ni toroli sijui ni nini. Kwa hiyo hawa wasimamizi ndio wameshika mijeledi sasa, wanapiga ili wanapokupiga unavyosogea mbele wanapiga, unasonga mbele, alafu unazidi kuwafanyia wao nini kazi huku, si unekokota sijui ni jembe sijui ni nini, alafu na mapigo juu, tembea na tembea, napiga napiga, tembea. Unavyotembea unasogea mbele, wao ndio wanafanyaje? Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaikataa mijeledi ya shetani. Badala yake nachukua fimbo ya mamlaka, ninaponda kila falme, ninaponda kila mamlaka katika jina la Yesu. Sema mimi ni mtawala, mimi ni mtawala, ni uzao mteule, sitatawaliwa wala kuteswa na maadui zangu. Maana leo hii Bwana amewaweka maadui zangu chini ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Mungu amekubariki wewe mzazi, amekubariki, amekupa baraka ya watoto, ya kwamba watoto wawe baraka kwa ajili yako, alafu na watoto wako wakue katika hekima, katika kimo. Maana yake mtoto akue kimo, lakini pia na hekima yake iongezeke. Lakini unashangaa unaye mtoto ila akili hana. Huyo huyo mtoto ndo anajikojolea, ni mtoto mwenye umri mkubwa lakini anajikojolea, na haujui kwamba shetani alishakuibia mtoto. Uko pale umeshikilia kasha, umebaki na sura, mtoto alishaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwona mtoto unamtuma kiberiti, yeye anakuletea maji ya dasani. Unamtuma mtoto vocha, yeye anakuletea chumvi. Na ukimwangalia akili yake ni akili ya mtoto ambaye amekomaa, yuko darasa la 5, darasa la 4, mwingine darasa la 6, lakini hana chochote ambacho kinaeleweka. Huyu mtoto amefanyiwa mchezo. Mzazi, tambua kwamba anatakiwa kurejeshwa. Sema katika jina la Yesu, watoto wangu wote Mungu amenibariki, wawe furaha kwangu na kwa ajili ya Mungu. Watoto wangu hawatatumikishwa na shetani wala kubebeshwa mizigo katika jina la Yesu. Haleluya, mwana wa Mungu. Kwa hiyo hawa watoto ambao unaona unakatuma akaeleweki eleweki, unamwambia unamtuma haelewi ulimtuma nini. Huyo mtoto alishaibwa, tuseme ukweli. Huna mtoto pale, hata akiwa arudishwe mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo ahadi ya Bwana, anasema kwamba atakurudishia kile ambacho kimefanyaje, ambacho kimepotea. Lakini pia kitu kingine nataka nikujulishe kwamba wewe usijichukulie kama mtu wa kawaida. Haleluya. Usimame, usimamie haki zako. Hakuna atakayekuja kukutetea, kukupa wewe haki zako kama wewe hausimami kujisimamia. Unanielewa mwana wa Mungu? Hakuna mtu atakayekuja wala msaada utakaotokea kwamba mtu aje kukupa haki yako kama wewe mwenyewe hausimami na kuidai ile haki. Sasa katika kuidai haki hiyo, wewe haudai kinyonge kusema kwamba hebu niachieni basi na mimi nisogeepo kadogo. Niachieni sasa shetani na nyie, jamani wachawi na nyie mmezidi. Niachieni basi nisogeepo na mimi kadogo. Jamani magonjwa na nyie jamani mmezidi. Simuachage hata angalau nituliepo hata kidogo na mimi angalau saa nzima. Yaani sisi hatukai kinyonge. Hebu mwambie mwenzako sikai kinyonge. Sema mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Kutoka sura ya 7 alafu mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba hapa Mungu alikuwa akiongea na Musa. Anamwambia kwamba nimekufanya wewe kuwa Mungu Juu ya Farao. Mungu alimwambia Musa, anasema kwamba mimi nimekufanya wewe kuwa Mungu juu ya nani? Juu ya Farao. Alafu anasema na Haruni atakuwa ni nabii wako. Nimekufanya wewe kuwa nani? Hebu sema kuwa Mungu.
Kuwa Mungu.
Sasa anaposema hivyo, maana yake amemfanya Musa kuwa na kiwango cha Mungu juu ya Farao ambaye ni mtesi, ambaye anamtesa na kulitumikisha taifa la Israeli. Mungu amekufanya wewe kuwa Mungu. Hebu sema Mungu amenifanya mimi kuwa Mungu juu ya maadui zangu.
Amenifanya mimi kuwa Mungu juu ya maadui zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaliona hilo ni neno dogo?
Hapana.
Unaliona ni neno dogo?
Hapana.
Sema Mungu amenifanya mimi kuwa Mungu juu ya watesi wangu.
Amenifanya mimi kuwa Mungu juu ya watesi wangu.
Kwa hiyo kama Mungu alilifanya hili juu ya Musa, akasema ninakufanya wewe Musa kuwa Mungu juu ya Farao, maana yake hata wewe Mungu anakufanya kuwa Mungu juu ya maadui zako. Unanielewa eh? Kuwa Mungu maana yake ni nini? Kuwa Mungu maana yake wewe ndiye unayetawala. Mungu yeye ndiye muumbaji wa kila kitu, si ndio eh? Mungu ni sifa ya uumbaji. Kwa maana yake ndani yako wewe imo neema ya uumbaji. Maana yake Mungu kama alivyoumba huu ulimwengu, aliumba kwa kutamka. Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Mungu alitamka maneno, na maneno aliyoyatamka Mungu akutamka kinyonge. Alipotamka akasema kwamba na iwe anga, liwe anga, anga likawepo. Aliposema na iwe nuru, na nuru ikafanyaje? Na nuru ikawepo. Kwa hiyo aliposema na kiwe hiki hapa, na kikawa. Yaani alikuwa asemi kwamba yani kwamba ninahisi au ninadhani au akusema ninaomba. Alisema na kiwe hiki na kikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitufundisha Pastor Johnston hapa kwenye kongamano akasema kwamba kwa sababu sisi tuna imani, anasema kwa kuwa tunaamini basi tunanena. Haleluya. Kwa hiyo hakuna imani itakayokupa matokeo bila wewe kutamka. Kwa hiyo upokee hili neno. Imani inakuja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na kusikia kunakuja kwa neno, na neno ndio hili kwamba Mungu amekufanya wewe kuwa Mungu juu ya maadui zako.
Amen.
Sasa maadui zako ni vile vitu vyote ambavyo unaviona vinakuzuia kuwa kama ambavyo wewe ulitamani kuwa. Kila mmoja ana ndoto yake alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ukasema kwamba hauna adui, kila mmoja ana adui.
Amina.
Wewe usiseme kwamba yani mimi huko niko salama nimetulia. Sasa kama Mungu naye ana maadui, sasa na wewe utakosaje maadui? Kwa hiyo sasa wale maadui ni vile vitu ambavyo unaviona vinakuzuia au vinakuzuia wewe kufika katika kile ambacho ulitamani kuwa au kuwa mtu yule ambaye wewe unatamani kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unatamani kuwa na hali fulani nzuri katika eneo fulani. Unatamani kitu fulani kingefanyika katika maisha yako ingekuwa vizuri. Sasa kwa nini kile kitu hakifanyiki? Na ukiangalia kuna unao uwezo, uwezo unao. Hata kama uwezo mkubwa hauna, lakini mwanzo unao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kila kitu kinawezekana. Hebu sema kinawezekana.
Inawezekana.
Lakini ni pale ambapo wewe utaamua. Kwa hiyo sasa unaangalia katika vile vitu ambavyo unatamani vitokee au kile kitu ambacho unataka kiwe, alafu unaona hakiwi. Sasa angalia ni sababu gani inasababisha kisiwe. Ni sababu gani inasababisha kisiwe? Hiyo sababu ndicho kikwazo ama ndiye adui, ambapo Mungu anasema nimekufanya wewe kuwa nani? Mungu. Unaona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani amekufanya kuwa Mungu. Kwa hiyo wewe lakini usiwe ukasema kwamba wewe na wewe kuanzia leo ni Mungu uabudiwe. Alisema Mungu juu ya adui. Kwa maana ya kwamba adui yeye akuogope, usimtetemekee adui. Usitetemekee mzimu, usitetemekee jini, usitetemekee mchawi, usitetemekee mganga, usitetemekee sijui ni laana, sijui ni kitu gani, sijui ni kikolokolo gani, visikutetemeshe. Wewe ushawahi kuona Mungu anatetemeka? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo sasa Wewe utumie ile nguvu ya uungu ambayo Mungu amekupa leo hii, alafu uende kutamka. Unajua urejesho sio maombi ya kwenda kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba nirejeshee hiki. Ni mamlaka ambayo tumeishapewa, isipokuwa tunajua kitu chetu kimeenda kwa nani, tunachotaka kirejeshwe kiko kwa nani. Maana yake kipo kwa adui. Sisi tunamwendea adui direct, hatutumi mtu, tunaenda direct, tunakamata adui, tunamfunga, tunapiga, tukiamua tunachinja, tunaua, tunachukua kitu cha kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo anasema kwamba hawezi ukachukua vitu vya mwenye nguvu mpaka umkamate mwenye nguvu umfunge kwanza, ndipo ambapo utateka vitu vyote vilivyomo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo adui sasa tutamkamata kwamba huyu ndiye aliyetutesa. Yaani ujichukulie kwamba adui amekuweka kwenye gereza la namna fulani. Yaani huko mule anakupiga fimbo anavyotaka, anakutumikisha, anakuburuza jinsi anavyotaka, anakuvuta tu popote anapohitaji. Lakini sasa katika gereza hilo sasa, katika gereza hilo sasa, au katika hali hiyo sasa, siku hii ya leo, yani leo hii ukiwa katikati ya adui, sawa, au ukiwa katika gereza, au ukiwa na maadui wapo wamekuzunguka, leo hii Bwana anakufanya kuwa Mungu katikati yao. Watashangaa ghafla umebadilika, umekuwa kitu kisichoeleweka, kitu cha kutisha. Maana yake wakati mwingine Mungu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo katikati ya maadui waliokushikilia leo hii, sio kesho wala sio baadaye. Mungu amekufanya wewe kuwa Mungu. Kwa hiyo anakubadilisha hapo hapo katikati ya adui, sawa, mpaka asubuhi unaingia hapa, kama adui alikuwa amekukamata, anakutesa na kukutumikisha. Sasa leo hii kibao kinageuka ghafla, paa, unageuka, adui anashangaa, mbona mtumwa wangu sio mtumwa tena? Mbona kitoroli changu sio kitoroli tena? Watu wengine wanaitwa vitoroli. Watu wako hapa lakini ni vitoroli vya wachawi na mashetani. Watu wako hapa lakini ni viti vya mashetani. Wewe unajiona ni mtu lakini mashetani yanakuona ni kiti chao. Wewe uko hapa lakini wanakuona ni kigoda. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hapa lakini kuna wanaokuona wewe ni kigoda chao. Kuna wanaokuona wewe ni kiti chao. Kuna wanaokuona wewe ni kichaka chao. Kuna wanaokuona wewe ni takataka yao. Kuna wanaokuona kwamba yani wewe ni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hao hao wanashangaa ghafla, nini tena? Mbona kiti kinaunguza? Mbona kiti kimegeuka? Mbona kiti kinaunguruma? Mbona kiti kimekuwa cha ajabu? Unashangaa wale waliokuwa wamekushikilia watakimbia, na lile gereza lazima libomoke. Linabomoka na wewe unatoka mzima mzima na kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulizungumza juu ya hiyo habari hiyo juma ngapi? Kama unachomoka na kila kitu chako, auache hata punje nje. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya, angalia katika kitabu cha Nahum. Nahum. Kabla ya Nahum, angalia Kutoka 12. Kutoka 12. Alafu mstari wa 12. Ndio. Ngoja nisome tu kwa ajili ya kukomboa muda. Kutoka 12 alafu mstari wa 12, Biblia inazungumza hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana anao uwezo na anayo nguvu ya kupita katika kila eneo ambapo wewe umeshikiliwa. Atafika katika hilo eneo, atafyeka kila ambaye amekamata wewe, amekushikilia ama kamata hatima yako, atapigwa, alafu atakuachilia uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Hebu sema leo hii Bwana anafanya hukumu juu ya miungu yote iliyonitesa, iliyonitumikisha.
Leo hii Bwana anafanya hukumu miungu yote iliyonitesa, iliyonitumikisha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wamejigeuza kuwa wao ni miungu watu, na wanatumia hicho kigezo cha wao kuwa miungu watu kutokana na nguvu ambayo wamepewa na Ibilisi, nguvu ya kutesa na kuharibu hatima za watu. Sasa Bwana leo hii anasema kwamba atapita na kufanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Kwa hiyo juu ya kila miungu kwenye maisha yako iliyo kinyume chako, Bwana anapita alafu anafanya hukumu juu ya kila miungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni kitu gani kimegeuka kinajifanya ni miungu juu yako? Maana yake chenyewe kinaonyesha kwamba chenyewe ndio chenye nguvu ama chenye uhalali ama umiliki juu yako. Umenielewa juu ya hilo?
Amen.
Unanielewa mwana wa Mungu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hicho ambacho kinajichukulia kwamba kinajipa sifa ya kwamba kina mamlaka ya kukushikilia na kukumiliki, hicho ndicho kinajifanya ni miungu juu yako. Kwa hiyo huyu anayejiita Mungu juu yako leo lazima hahukumiwe na Bwana.
Amen.
Sasa mbona unasema na kaamina kako, yani kamedhoofika, yani kama vile yani haumuelewi Mungu ambaye, au kama vile haujielewi wewe ni nani. Ndio maana unaishi kinyonge, wanakupiga tu hivyo, wanakufanya kitoroli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kabisa wanakufanya kitoroli kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajikalisha kinyonge nyonge tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au